Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Eriki Marcel Ntabala, miaka 35, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, amefariki dunia katika ajali ya basi la kampuni ya Frester Investment lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kwenda Bukoba mkoani Kagera baada ya kuacha njia na kupinduka katika eneo la Isaka wilayani Kahama. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, ACP George Kiando, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga akiagiza dereva aliyesababisha ajali hiyo atafutwe na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Baadhi ya majeruhi wamelazwa katika hospitali ya manispaa ya Kahama na Dr. George Masai, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo, amethibitisha kupokea kwa majeruhi hao.